Asifiwe. Haleluya. Basi mimi nataka nichukue nafasi kwa brief sana, kwa heshima kubwa sana, nilete rambirambi zangu kwa Mheshimiwa Jack Wamboka na familia yako, and I want to appreciate you so much for the great honor that you have done to your brother. This is so big. Na mimi nataka kitu ambayo imefanya nikuje hapa, huyu Jack Wamboka tuko na historia kubwa sana na yeye. Nakumbuka tukitafuta kura ya ubunge, yeye alinishangaza sana wakati mimi niko na historia ya kutoka kwa familia maskini. Sasa wakati alikuja pale, alikuja kama anashangaa hapa ni wapi. Sasa alikuwa na Mheshimiwa Eugene ya Wamalwa. Sasa akakuja pale, tulikuwa hatuna nyumba, tuko na nini. Sasa wakati nimekumbuka hiyo maneno, nikamwambia Jack Wamboka paka kula nditsano papa. Jack Wamboka pole khane la pole mwanefu. Ola baba. Khane bora khano kalo khane khano tsokushire ikura ulereshe kubole. Bas. Sasa Jack Wamboka tuko kwa chama moja pia, and on the behalf of the DAP party tumesema poleni sana kwa Mheshimiwa Jack na watu wa Bumula pia poleni kumpoteza ndugu ya mheshimiwa. Enda ano kwa wale ambao hanijui, esema langaga Peter Salasya, mheshimiwa mjumbe wa kutoka Mumias East constituency, kijana ambaye alikuwa pia na maono ya kuwa mtu mkubwa kwa hii Kenya. Papa tachenda Mkenya ni namba, sio bora tachenda Mkenya ni namba. Lakini kitu ambayo ilifanya mimi nikatembea ni Mandera peke yake ambayo sikufika. It's because nilikuwa naona hii Kenya tumepotea. Ilikuwa inatakana tukuwe na viongozi ambao wako na vision, na sikuwa naona ile vision. Ndio akanishika huko Isiolo, akatupigia marisasi tukitoka huko Isiolo campaign. Na ndio nilikuwa naangalia mambo ya tuko saa hizi na mambo ya Linda Mwananchi. Nimewaambia sasa Linda Mwananchi pia nyinyi mzunguke pia venye mimi nilikuwa nazunguka. Lakini pia muhimu, mimi nataka niulize wa Kenya. Kenya is known as a country ambayo is the human capital, ambayo imeinvest a lot kwa mambo ya masomo. Lakini record imetoka kwa sababu vitu yote ambayo Mheshimiwa William Ruto ameguza, there is nothing that is moving forward. And that is why umeona hata hiyo new model imefanya imeturudisha nyuma kwa wale watoto ambao wana join university like seven years ago, ambayo namba imerudi chini because of the dropout, sio kwa university, sio kwa technical institution and everything. And that is why that is a canonical call ya kuambia there is need for the change. And that need, it needs the efforts of everyone here. Lakini kuna adui mkubwa ambaye anaenda kufanya huyu jamaa arudi tena angamize nchi yetu ya Kenya. Na huyu adui ni mmoja. Adui ni kitu ambayo inaitwa the pride. We must, all of us, the leaders, accept to bring down the pride. If we bring down the pride, we are going to say where the injustices, where the justice is going to say huyu ndio the presidential candidate wa the united opposition. Alafu sisi wote we go up behind hiyo, hapo ndio tutafaulu. Lakini tusipokuwa na pride, tunaongea huku na kule, wengine wanasema lakini wanaongea kwa mtu on the behalf of someone else. Sasa tutatengeneza mirengo miwili. Tutakuwa na mrengo wa United Opposition na tutakuwa na mrengo wa Linda Mwananchi. And there is no need to confuse Kenyans. Kenyans sahi wanataka straight. And politics is like an open book. You must tell Kenyans, this is what I want. I want to tell my brother venye tumekuwa hapa. Mimi wanaweza sema, oh, nachukia mwananchi. Mimi ni mtu wa kusema ukweli. Niliwaambia wakati mimi niliwaambia huko nikapigwa kule Nyayo. Kwa sababu nilikuwa najua hii broad based hii itatuletea shida. Na nikapigwa huko Nyayo Stadium pale. Because nilikuwa naona hiyo ODM inatuweka mbali. Nikamwambia ndugu yangu toka kwa hiyo ODM mapema kabla ya kumalize. Sasa saa hii ndio nimeona Majimbo ameambia Sifuna toka huko kwa ODM. Na sina bora mapema baba, dada bora mapema. So mimi nataka leo mkikuja hapa, Didmus rafiki yangu sana, leo nataka utulie kwanza, na mimi ukitulia leo nitakupigia debe kwa governor hapa. Nataka utulie, ndege isipite kwanza hapa kwanza. Sasa nataka utulie, nataka nisikie kwa hao viongozi ambao wanakuja hapa. Huyu mheshimiwa anatembea can be a presidential candidate, can be a president. Huyu Sifuna can be a president. Hana sasa na president na Kenya inamba. Sasa we must accept hata Eugene Wamalwa anaweza kuwa president. We must accept today ya kwamba mwelekeo ni huu. Emborobi kwele bana befu. Shemorobi lai. Lana ndio nyango abantu betsano, Natembeya atuambie 2027 anasimama gani?
Eugene nani, Eugene amesema yeye pia yeye ako huko juu. Sifuna akikuja hapa atuambie yeye leo, kwa sababu tuko na mawiki mawili kufika kwa mwaka election, atuambie anasimama, kama asimami aungane na sisi kwa United Opposition, twende mbele. Papa papa ndakaulira kena kwa kagambera wena.
Asante sana. Nataka kurecognize the presence of the clerk of Assembly of Trans Nzoia, Bwana.